Ripoti ya leo Ubaoni.
Ijumaa ya leo msikilizaji, tunaungana pamoja katika ripoti ya leo hapa EFM. Jina langu Veronica Frank, na leo niko vizuri kabisa kukuletea ule mwendelezo wa mkasa ambao tutakuwa nao katika msimu huu wa ndugu yetu anaitwa Rahma. Na kuna mahali tulikuwa tumeishia siku ya jana, tulikuwa tumeishia pale ndugu yetu Rahma akitueleza yupo njia panda na kuwa haelewi, lakini tayari amekwisha kufanya maamuzi. Anasema yule rafiki alimueleza kwamba huko unakoelekea ni sehemu hatari sana, usimwamini mtu huyu. Lakini Rahma anasema mtu huyu ameshafanya kitu, ametoa nusu ya fedha ambayo alikuwa anadaiwa kwa sasa hivi. Kwa hiyo kuna kiasi ambacho ni nusu anachodaiwa, na Rahma anasema hata ikiwa tofauti anaweza kaja kupambana yeye mwenyewe siku za baadaye. Akaja akamalizia kile kiasi anachodaiwa na akapata pasipoti yake akarejea nyumbani Tanzania. Haya yote anatueleza ndugu yetu anaitwa Rahma. Nini ambacho kinaendelea zaidi Ijumaa ya leo? Karibu tuweze kuyafahamu mengi zaidi. Tunao wahisani wetu ambao ni Airtel Tanzania, wanatupa nafasi na kikubwa zaidi kutoka kwao ni kuhusiana na Airtel Super 4G ambayo ina kasi zaidi na kurahisisha kudownload faster faster, kuupload kazi zako faster faster, na kila kitu ambacho unakifanya kinaenda faster faster. Kwa hiyo huna sababu ya kufanya kazi kwa kuchelewa chelewa, huna sababu ya kutazama video kwa kuscratch scratch. Na kati Airtel Super 4G ipo kwa ajili yako. Kikubwa zaidi hakikisha unakuwa na line ya Airtel ili tunapozungumza haya yawe sehemu ya kufurahia hii kasi ambayo iko ndani yake. Airtel the smartphone network. Rahma anasema kama naona mwanga mpya kwa sasa hivi, kwanza na uhuru, niko mahali hapa, niko na huyu mama, niko na familia yake, huyo kijana, kwa hiyo naona kabisa kwamba niko sehemu salama. Rahma anasema basi yupo anaendelea na maisha, na kijana huyu kitu kimoja ambacho aliweza kuniahidi ya kwamba atanipambania kuhakikisha tunamaliza ile fedha ambayo mimi nilikuwa nikidaiwa na watu, na kiu yake kubwa ni kuona mimi siku moja narejea Tanzania na kuweza kujumuika na familia yangu. Na kwa nini anayafanya haya? Rahma anasema anayafanya haya kwa sababu aliguswa na siku zile wakati nazungumza changamoto ambazo ninakutana nazo na jinsi ambavyo nilivyomuona mama yake nilimkumbuka mama yangu. Hapo tu ndipo palipomgusa. Rahma anasema hizi ndizo sababu za msingi za mtu huyu kuweza kunisaidia. Namshukuru Mungu kwa haya. Kiukweli kabisa najiona niko sehemu salama. Rahma anasema kwa sababu niko tu nyumbani bado naendelea kusubiri kusaidiwa katika michakato ambayo nimeweza kuahidiwa. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimechoka choka tu, sisikii tu vizuri. Nikamwambia mama, naomba nikapumzike kidogo. Huyu mama akaniambia sawa, kapumzike tu mwanangu. Kweli niliweza kwenda room na kupumzika, lakini sikuwa na usingizi ule wa muda mrefu. Usingizi wangu ulikuwa ni wa muda mfupi. Nilishtuka. Niliposhtuka basi nikaona sina sababu ya kuendelea kukaa chumbani, nitoke niweze kwenda sebuleni. Rahma anasema kwa hiyo nikatoka kwenye kichumba nikaenda moja kwa moja kwenye sebule. Nikamwona huyo mama ameketi na kwenye meza yake kuna laptop. Lakini nikamwona yuko spidi sana ana type. Yaani kama ni mtu ambaye ana ujuzi mkubwa zaidi wa kuweza ku type. Ni mama mtu mzima, siwezi nikajua kazi alizokuwa anazifanya na siwezi kujua anafanya nini hapa. Lakini nilitulia nikawa namwangalia. Yaani kama ana chat na mtu, kwa hiyo anamsikilizia anamjibu, lakini yuko spidi sana kwenye kuandika. Nikasogea pale taratibu. Niliposogea nikamwita mama, alishtuka sana. Ile laptop akaisogeza pembeni akaifunga. Nikapata mshtuko kidogo, kwa nini mama ameshtuka kiasi hiki? Unajua nipo katika mazingira ambayo si nyumbani kwetu Tanzania. Nimekuwa mwoga sana. Nina uoga mkubwa sana kwa sababu hata kuamua kuambatana na mtu huyu nimejitoa sadaka. Kwa sababu akili yangu, moyo wangu uliniambia bora huku kuliko kule ambako nilikuwa. Kwenye kujiuza niliona kama ni mzigo mzito sana. Lakini huku ambako naendea sijui. Hii ni njia ambayo kwangu iko na giza. Nimejitoa tu sadaka, chochote kitakachonitokea sina budi kupambana nacho. Rahma anasema lakini mama akaniambia, mbona umelala muda mchache sana jamani mwanangu, ni kwa nini? Nikamwambia hata nimejikuta tu sina usingizi, niko sawa sasa hivi. Akaniambia sawa. Lakini mama alizugazuga pale akachukua laptop akapeleka Chumbani kwake. Basi na mimi nikawa tu nipo, yani kwa sababu sijui chochote kumhusu huyu mama. Nachojua huyu mama ni mama huyu kijana. Basi nakumbuka toka siku zile nikakaa kama siku mbili tukiwa hapa, na huyu kijana anakuwa yuko bize, anakuja na kutoka. Lakini nakumbuka baada ya hizo siku mbili, siku hiyo alipata muda wa kuweza kuzungumza na mimi. Akaniambia unajisikiaje ukiwa hapa nyumbani? Nikamwambia najisikia vizuri, najisikia amani pia. Rahma anasema nilipata kuweza kumuuliza huyu kaka. Nikamwambia mama anafanya shughuli gani? Niko naye tu nyumbani lakini sijamjua anafanya shughuli gani. Akaniambia kwa nini unaniuliza swali hilo? Nikamwambia nakuuliza tu. Akaniambia kwa nini usimuulize mama mwenyewe? Nikamwambia hapana, si nimeona tu nikuulize au nimekosea? Akaniambia hujakosea chochote. Mama yangu ni mama tu nyumbani. Yupo tu amepumzika. Kwa umri huu unahisi anaweza kufanya shughuli gani? Yupo tu, labda muda mwingi anapenda sana kuchati na marafiki zake ambao alikuwa amesoma nao siku za zamani. Anapenda sana kuchati chati, ninachojua ni hicho tu akiwa nyumbani. Lakini zaidi ya hapo hana chochote anachokifanya. Nikaambia sawa. Tulizungumza mawili matatu, lakini aliweza kuniambia tu niwe na subira wala nisijali, atanikamilishia na nisichoke kuendelea kusubiri. Nikamwambia asante, hata ulichofanya kwangu ni kikubwa sana, maana niko sehemu ambayo nina amani pia moyoni. Akaniambia amani utaipata zaidi pale utakaporejea nyumbani kwenu. Nikamwambia asante. Akaniambia lakini kuna kitu nataka kukwambia. Nahofia unaweza ukahisi kama anatumia nafasi hiyo kukueleza hiki kitu, na ili hali niliweza kujieleza toka mwanzo ya kwamba mimi nipo kwa ajili ya kukusaidia. Nikamwambia ni kitu gani? Akaniambia unajua wewe ni msichana wa tofauti sana. Nikacheka nikamwambia kwa nini? Akasema sio msichana mwenye mambo mengi, yani una utulivu. Mimi nakutana na wasichana wengi najua hawajatulia, lakini wewe ni msichana ambaye ni mtulivu. Basi tu umejikuta katika mazingira magumu, ukajikuta unafanya vitu ambavyo huvitaki, lakini msichana mwenye maadili. Akaniambia hii unanikumbusha nilishakutana na msichana mmoja kutoka Tanzania kipindi cha nyuma. Alikuwa msichana mwema sana. Nikamwambia ni nani huyo msichana? Akaniambia tulikutana naye club na alikuwa msichana mwema, nilimpenda sana na hata nikawa naye kwenye mahusiano. Nilikaa naye kwenye mahusiano na tuliplani kufanya vitu vingi sana, lakini ndio hivyo, binadamu tunapanga na Mungu anapanga yake. Nikamwambia mliachana? Akasema hatukuachana, alifariki. Nikamwambia sasa vipi alipofariki ulifanya utaratibu wa kuweza kupumzisha mwili wake labda huku huku au uliurudisha nyumbani Tanzania? Akaniambia ni story ndefu sana. Ni story ndefu kwa sababu huyu msichana aliuawa. Nikamwambia kwa nini? Yaani ilikuwaje akauawa? Alikuwa anafanya mambo mabaya? Akasema hapana. Ilitokea tu msichana huyu aliuawa. Alikuwa na marafiki zake ambao ndo walikuja pamoja, yani walikuja kama kufanya kazi ambayo walikuwa wameshaambiwa kwa kwamba wanakuja kufanya kazi. Hazina tofauti kama zile ambazo wewe ulikuja kuzifanya. Lakini baadaye naona katika kusalitiana nahisi wenzake waliweza kumzunguka na kumuua. Nikamwambia unamaanisha nini? Akasema anachomaanisha wenzake walimzunguka na kumuua. Nikaambia aliuawa vipi na kati alikuwa yuko na wewe? Ina maana je, hakuachana nao na kuamua kutoka kuwa na wewe? Akasema alikuwa kwangu anaonyesha kwamba ameshaachana nayo magenge, lakini kichini chini aliendelea kuwa karibu na yale magenge yake. Yani pamoja kwamba alikuwa na mimi, lakini bado alizidi kuwafurahisha marafiki zake ambao wametoka nao huko. Kwa hiyo kuna muda alikuwa anaenda anafanya ya matendo yake ambayo ameyazoea. Aliuawa katika shughuli hizo hizo huko alikokuwa anazifanya. Nilisikitika sana kwa sababu nilikuwa niko tayari kumpa kila kitu, na nilimwahidi siku moja tutaenda Tanzania mimi na yeye kwenda kuiona familia yake, na nilikuwa na plani ya kuweza kumuoa kabisa, we mke wangu. Lakini moyo wangu uliweza kuvunjika na hayo. Lakini najua alikuwa ni mtu mwema, sema tu alijisahau mahali. Nikaambia pole pole sana. Sasa basi nilivyokuona na umetoka Tanzania nikakumbuka wema wake. Nikamwambia wema gani aliwahi kukutendea? Yuko ni msichana tu.
Ni tofauti na wasichana wengi ambao mimi nakutana nao huku wa Kiafrika. Ana utulivu. Hilo nalo siku zote nakumbuka. Alinieleza hayo na nikapata nafasi hata ya kujua kidogo yale yanayomuhusu. Na nikamuuliza ni kitu gani hicho ambacho unataka kuniambia. Akaniambia, mimi wewe sikuchukulii ni mwanamke kahaba unayejiuza. Toka siku zile umedhamiria kuweza kutoka kwenye hiyo biashara na kuamua kuanza maisha mapya kwa gharama yoyote. Nilikuona ni msichana unayejielewa, na msichana ambaye hupendi kuyaishi maisha uliokuwa unaishi. Ulinitia moyo na kunifanya nijivunie wewe na kuona kwamba wewe ni msichana ambaye una utulivu. Na toka siku hiyo nikaanza kukupenda. Najua wewe ni msichana ambaye umekuwa ukiuza mwili. Unaweza ukafanya chochote na mwanaume yoyote. Lakini kwangu mimi sikuchukulii kama ni mwanamke kahaba. Na kuchukulia ni mwanamke mwenye utu, unastahili kuweza kuelezwa hisia za mtu kama anakupenda au vipi, na wewe ukaamua kama anakupenda pia au vipi. Lakini si kulazimishwa kitu ambacho uko nacho tayari. Na akaniambia nakupenda. Nakupenda, na nikikueleza nilianza kupenda lini, pengine unaweza usinielewe, lakini mimi ninakupenda. Labda kwa sababu nishakuwa na msichana wa Kitanzania, niliishi naye vizuri, sijui, lakini nakupenda. Hiyo ndio sentensi naweza nikakwambia kwa sasa. Na ndio maana sikuona hata shida kuweza kuleta nyumbani kwangu uweze kumfahamu mamangu, na mamangu anakupenda sana. Na mamangu anajua kabisa kwamba mimi nayafanya hayo kwa sababu nakupenda. Sina sababu ya kuficha hisia zangu kwako, nakupenda sana. Hivi ndivyo alivyoniambia. Na mimi kama msichana ambaye nimekuwa nikifanya shughuli za ukahaba, najua mwanaume akinipenda. Ni kweli huyu mwanaume amenipenda, hawezi akanifanyia haya. Na ndio maana hata yule rafiki nilikuwa namwambia pengine mwanaume huyu ni mtu mbaya, lakini kwangu hawezi kuwa mtu mbaya kwa sababu ananipenda. Hawezi kunifanyia kitu kibaya. Kwa hiyo pengine kilichonivuta zaidi na kuamua kufuata kile ambacho aliweza kuniambia ni kwa sababu niliona ni mtu ambaye ananipenda na anajali. Na hakuna mtu toka nimefika huku ananijali kwa namna yoyote. Watu huku ni watu wengi ambao wengi wanafanya vitu kwa sababu. Hawezi kuwa karibu na wewe, hawezi kukufanyia chochote bila sababu. Lakini huyu nimemuona anafanya bila sababu, ni kwa sababu ya upendo. Nakumbuka sana siku hii niliweza kutabasamu na kumwambia mimi nilikuwa najua toka mwanzo unanipenda. Alicheka. Akaniambia hapana, ulisi na kutamani nataka nikutumie. Nikamwambia hapana. Na ndio maana hata siku zile ulivyoniambia unataka uje kustarehe na mimi, nilijua tu ni vile unanipenda. Huwezi ukataka kustarehe na mimi ukanileta nyumbani kwa mamako. Kama ungekuwa unataka kustarehe na mimi ungenipeleka kwenye maeneo ya kustarehe na tungestarehe. Akaniambia unamaanisha yes? Nikamwambia namaanisha hivyo pia. Kwa sababu yani mtu ambaye ameshajitoa kwa ajili yangu na kama anasema ananipenda, yani kwa nini siwe naye na wakati mimi nimekutana na wanaume nisiowajua wenye rangi tofauti tofauti, nimestarehe nao wenye kila kitu tofauti na huyu na huyu na huyu. Hata kwa siku nimejikuta hata nakuwa nao hata wanne watano, hata zaidi ya hapo. Kwa nini nishindwe kumwambia nampenda mtu mmoja ambaye ameweza kujitoa hata kiasi nusu ambacho nadaiwa? Nilimwambia nakupenda pia. Akaniambia umeanza kunipenda lini? Nikamwambia vile ambavyo ulinichukua na kunileta kwa mamako na vile ambavyo umejitoa kwangu. Mimi ni mwanamke ambaye nimekuwa nikiuza mwili ambao thamani yangu imekuwa iko chini, lakini wewe hukuiona thamani yangu kwa chini, ukaona kwamba yametokea hayo kwa sababu sikuwa na matakwa nayo. Tangu siku hiyo nikajua wewe ni mwanaume unayenipenda. Aliniambia ninakupenda. Nataka nikwambie sijapenda toka yule msichana alipopoteza maisha. Ni kama wewe umeweza kuamsha hisia zangu kwa upya.
Ripoti ya leo ubaoni.
Rehema anasema nikaona basi mambo yanaweza kuwa mazuri kama endapo nikianza kuwa na mahusiano na mtu huyu, pengine mambo yanaweza kuwa rahisi zaidi. Lakini namshukuru Mungu kwa yote ambayo huyu kaka ameweza kunitendea mpaka sasa hivi. Na kweli nakumbuka siku zile toka tumeanza kuzungumza, basi tukawa tunaanza mahusiano taratibu taratibu, na mara zote ambazo akiwa hapa alizidi kunitia moyo ya kwamba anaendelea kuhakikisha kile alichoniahidi kinatimia. Lakini mpaka sasa hivi mimi ninavyozungumza, amani imetawala na mimi sijajua nini hasa ambacho kaka anakifanya.
Haya yalizidi kuwa sehemu ya maisha yangu. Nakumbuka siku moja, mara nyingi nilikuwa nikimwona huyu kaka akiwa anatoka na kurudi, anatoka na kurudi. Nakumbuka kama kwenye siku tatu hivi hakuonekana kabisa pale nyumbani, yani hakuonekana kabisa. Niliweza kumuuliza mama ameenda wapi na hapatikani, yani hakuna namna ya kuweza kumpata, hapatikani. Akaniambia amemwagiza kuna sehemu ameenda atarejea. Lakini zile siku tatu ambazo nilikuwa nimeahidiwa kwamba atarejea zikapita pia. Nikamwambia mbona harudi? Akaniambia usiwe na wasiwasi, atarudi tu. Rahma anasema lakini ikapita mpaka wiki moja. Mimi nazidi kumuuliza huyu mama kwa sababu ni mama yake. Nauliza mtu huyu yuko wapi? Lakini majibu ya kwamba atarejea. Wiki ya pili ikafika. Kama nikapata wasiwasi, mbona mtu huyu simuoni? Lakini majibu yalikuwa yale yale na mimi bado niko hapa. Yaani niko tu hapa, napewa chakula na kula, lakini hakuna chochote kinachoendelea. Lakini nilikuwa sina budi kwa sababu huyu mama alikuwepo, basi nikazidi tu kutulia, sina cha kufanya. Nilizidi kuwa na hofu, lakini sikuwa na namna, ilibidi tu nisikilize katika kile ambacho huyu mama ananiambia. Lakini nikawa na wasiwasi kwa sababu mtu ambaye ameniambia kwamba anaweza nisaidia na tayari tumeshaingia katika mahusiano, ghafla tu haonekani na sijui yuko wapi. Niliona kama ni wakati mgumu. Lakini Rahma anasema, nakumbuka nikiwa nipo na huyu mama, nakumbuka siku hiyo niliweza kuona watu wawili na wao wenye rangi kama sisi, yani wa Afrika. Waliweza kuja na kukaa na kuongea muda mrefu sana na huyu mama. Nikamwona huyu mama kama analia kwa sababu alikuwa anafuta machozi, sikujua nini hasa ambacho kinaendelea. Kama nilivyosema mwanzo, hao ni watu ambao mimi siwafahamu, sifahamu chochote kinachowahusu. Rahma anasema basi wale watu walivyoondoka, niliweza kumuuliza mama, mama, kuna tatizo lolote? Akaniambia hakuna tatizo lolote. Nikamwambia na lini ataweza kurejea? Yaani mwenzangu atarejea lini? Akaniambia wakati wowote, pengine kuanzia sasa. Nikamwambia sawa. Mimi ikabidi niwe mpole, niendelee kutulia na kusikilizia. Lakini mama alinidanganya. Siku zikapita kama tatu. Hii kanifanya mimi kuwa na hofu kwa sababu sipati chochote. Unajua nchi za wenzetu huku sio kama vile unaweza ukaenda kumuuliza mtu fulani akakupa habari za fulani, unamuuliza unamwanzia wapi. Kila mtu na maisha yake huku. Una tatizo, unapambana na tatizo lako we mwenyewe. Rahma anasema hii kanifanya mimi niweze kumtafuta yule mshikaji ambaye nilikuwa nimeshia naye mawili matatu. Nikamtafuta yule mshikaji ambaye alikuwa akinitafutia wanaume yule, ikabidi nimpigie. Nikamwambia vipi? Akaniambia sikutegemea kuweza kupata simu yako. Akaniambia vipi, majanga yalishaanza kutokea huko? Nikaambia hamna majanga yoyote. Nikamwambia na jambo nataka nikuulize. Akaniambia niambie. Nikamwambia unajua mimi na huyu kaka tumekuwa na mahusiano rasmi, yani ambaye anatambulika kwenye familia. Akaniambia hongera, unataka kuolewa? Nikamwambia nafikiri siku za baadaye inaweza ikawa hivyo, lakini na tatizo, naomba unisaidie. Akaniambia lipi? Mtu huyo uliyekuwa naye ana majibu ya kila kitu, kwa nini mimi nikusaidie mtu wa chini kabisa? Au hujajua mtu uliyekuwa naye ni nani? Nikamwambia hebu achana nayo mambo, nisikilize ninachokwambia. Nikamwambia mtu huyu toka ameondoka ilikuwa ni siku tatu, katika wiki mbili, sielewi mpaka sasa hivi unavyokuambia hajarejea. Na mamake namuuliza, sielewi sentensi anazoniambia. Lakini kitu kingine ambacho ninakiona, kuna watu walikuja kama wakawa wanazungumza na mamake, nikaona kama mamake analia hivi. Sasa kwa sababu hanipi majibu yanayoeleweka mpaka sasa hivi sijui mtu huyu yuko wapi, kwa sababu hapatikani. Akaniambia mimi nilikwambia uko na dini na mtu hatari. Huyo ni jambazi. Ni jambazi kabisa huyo, na isitoshe ana dini na mambo ya madawa ya kulevya huyo. Inawezekana akawa amewekwa ndani, labda amekamatwa amewekwa ndani, na mamake lazima anajua hizo mishe kama kweli ni mamake. Akaniambia kwa sababu mji bwana watu wanavyoishi ni tofauti na unavyodhani. Anaweza kaa hata sio mamake pia, ni watu ambao wanapiga madili pamoja. Nikacheka nikaambia acha huo upuuzi. Nikaambia kwa unataka kuniambia nini? Akasema inawezekana akawa amekamatwa amefungwa, angalia atarejea lini, lakini kwa sababu umenipa hiyo mimi nitachunguza pia alafu nitakwambia. Nikamwambia poa, nisaidie kwa hilo. Akaniambia poa poa.
Kwa hiyo nikawa nimemwambia mtu anisaidie kuweza kujua, kwa sababu huyu mama hanielezi chochote na mimi sina mtu wa kuweza kumuuliza kuhusu hili. Rahma anasema unajua, iliweza kupita mpaka miezi miwili yule kaka hajarejea, na huyu mama ananiambia usijali, mtu huyu atarudi, lakini napata kila kitu kinachohitajika, kila kitu nakipata hapa. Na rafiki yangu aliweza kuniambia mimi sina msaada wa kuweza kukupa, labda zaidi zaidi niweze kuuliza washikaji, niweze kujua mshikaji huyu yuko wapi, pengine amefungwa. Hawa watu wanafanya matukio ya ajabu sana. Hawa ni watu wa hatari kuliko hata wale walikuwa nao mwanzoni. Nikamwambia basi mimi nimekupigia simu, naomba unisaidie tu kwa hilo. Akaniambia je, nitakapopata majibu nirudi nikupigie kwa namba hii hii? Nikamwambia ndiyo, kwa namba hii hii. Akaniambia na hiyo ni namba ya nani? Nikamwambia usiniulize maswali mengi, nifanyie kama ambavyo tumeweza kuzungumza. Rahma anasema sikia hiki ninachokizungumza mimi kama msichana, sikia hiki nakizungumza mimi, usitamani upite nimopita mimi. Pengine ninavyozungumza nazungumza kwa lugha rahisi, lakini mapito niliyopita, sitamani msichana mwenzangu wa Kitanzania apite. Maisha tunayokutana nayo huku ni maisha ya ajabu sana. Tazama sasa hivi nipo katika mazingira ambayo niko njia panda, sielewi. Mtu huyu aliyeniahidi ametoweka ghafla. Ninauliza maswali sipati majibu. Nipo napewa hapa chakula, napata malazi mahali pa kuweza kulala, lakini nachojua huku hakuna kitu cha bure. Dhamira ya dhati ya mtu huyu, je, ni mapenzi haya tuliyokuwa nayo na lengo ni kusaidia nirudi nyumbani? Bado sijajua. Mtu mwingine anaweza akaniambia kwa nini sikimbilie ubalozi? Nisikie haya na yazungumza. Usitamani upite humu nilimopita. Mambo sio marahisi kama unavyodhani. Mambo ni magumu sana. Wasichana ambao tunatoka nyumbani Tanzania na kukimbilia huku, kwa namna yoyote ambayo tunakuwa tumekuja, kwa kuitwa, kwa kukaribishwa, lakini tunapita katika mazingira magumu ajabu. Rahma anasema ilibidi niwe mpole, sina namna nyingine ya kuweza kufanya.
Ripoti ya leo ubaoni.
Rahma anasema nilichofanya ni kutulia. Nakumbuka nilizidi kungoja nipatiwe majibu na huyo rafiki yangu, anaweza akaniambia kitu, lakini hata nilipomtafuta tena aliniambia sijapata chochote, kwani bado hajarejea? Nikamwambia bado hajarejea, na akaniambia huu ni muda wa kuweza kukimbia, ikiwezekana ondoka hapo, kimbia, hata njoo mimi niweze kukusaidia. Mtu huyo ni mtu hatari kuliko unavyodhani, na kama umeanza naye mahusiano umeisha. Ndivyo alivyoniambia, lakini nilisema achana na mimi, nisaidie nilichokwambia na hayo mengine niachie mimi. Tuliweza kuzungumza hayo na akaniambia unajifanya mjanja siku zote. Sawa. Rahma anasema nilingoja na kweli kama ambavyo huyu mama alisema, nisijali wala nisinungunike, mtu huyu atarejea. Ninapiga hesabu toka mtu huyu alipoondoka, miezi 3.5 ndo mtu huyu aliweza kurejea. Nilishangaa sana kumuona. Kwanza, kwa nini ameondoka bila hata kusema? Kitu kingine ambacho niliweza kukishangaa, amepungua sana. Amepungua sana. Ni muda mfupi lakini amepungua. Na aliniambia nisamehe sana, sikuweza kukuaga, nilisafiri na kwenda mbali. Na mimi ndipo nilipotaka kujua kwani unafanya shughuli gani ambazo zinakufanya usafiri na kwenda mbali, na kwa nini umepungua hivi? Aliniambia niache nipumzike, nahitaji muda wa kupumzika. Na huyo mama alinisihi sana nimwache apumzike. Rahma anasema mtu huyu alilala usingizi mzito wa ajabu. Yaani alilala kwa muda mrefu sana. Huyu mama ndo alikuwa akimwangalia zaidi, yani sio mimi ambaye ni mpenzi wake, ni huyu mama ndo alikuwa akimwangalia zaidi. Kiukweli mengi mimi nahisi kama siyafahamu, lakini wala sikuwa na shida sana kwa sababu mtu mwenyewe amesharejea. Na ndipo alipokaa sawa, nilimwambia naomba tuzungumze. Nikamwambia unaweza ukaniweka wazi? Akaniambia hakuna chochote ambacho unapaswa uwe na wasiwasi nacho, kila kitu kiko sawa, nimesharejea, kila kitu kipo okay, na hivi karibuni tutaenda kukamilisha ile pesa yako ambayo tutaenda kulipa kule. Nataka haraka sana uweze kurudi nchini kwako, uweze kujumuika na familia yako. Nikamwambia asante, nilipata wasiwasi sana. Akasema mimi siku zote nikitoa ahadi waga inakuwa ni kweli, na wala sitaki kuchelewa, nataka tufanye hivyo. Nikamwambia sawa, na nikamsihi sana, basi siku nyingine unapoondoka usiondoke kimya kimya kama ulivyofanya, naomba uweze kunijulisha mapema. Akaniambia wala usijali, haitajitokeza hivyo tena. Nakumbuka kweli tukaweza kurejea katika penzi letu.
Na nakumbuka siku aliweza kunipigia simu yule kaka, na niliweza kupokea, na sikumpa taarifa mtu yoyote kama mimi kuna mtu niweza kuuliza kuhusiana na habari za mtu huyu. Aliponipigia akaniambia, nikwambie Rahma, huyu mtu alikuwa ndani. Ninavyokuambia mtu huyu alikuwa ndani. Kumbuka huyu mtu anadili na vitu vya hatari. Huyu mtu anadili na madawa ya kulevya. Kitakachofuata ni kutumikishwa kwenye eneo la madawa ya kulevya. Sasa hilo ni eneo hatari, ni afadhali hata kujiuza. Hilo eneo hatari. Ngoja nikwambie, ishu za kujiuza ni ishu zako binafsi. Hakuna mtu atakukamata na kukuweka ndani. Lakini ishu za madawa ya kulevya ukikamatwa, utapigwa shaba, utauawa. Achana kabisa nao watu. Ni watu wabaya. Aliweza kuniambia mtu huyu kwamba huyo mtu kwa kipindi chote ambacho hakuwepo alikuwa yuko ndani. Nikamwambia mtu huyu amekuja amepungua sana. Na nilipomwona nilimuona kama hayuko okay. Alitumia muda mrefu sana kulala. Akasema hawa ni watu wanadili na madawa ya kulevya. Hawa ni watu ambao chaini yao ni kubwa. Wakiingia ndani hawakai muda mrefu sana wanatoka. Lakini Rahma, ukikamatwa na hiyo ishu wewe utaenda kuuzia gerezani. Hakuna mtu atakaye kuja kukuona wala kukutoa. Ni hawa watu wanasaidiana wao kwa wao kwa sababu wanajuana. Lakini wewe ambaye unatumwa kama wewe hivyo, unabeba mzigo unapeleka wapi? Ukikamatwa, Rahma, unafia gerezani. Alafu Rahma, nikwambie ni bora hata ufike gerezani, kwa sababu unaweza ukauawa njiani, hata gerezani utafika. Nilishtuka sana, lakini nangoja anipe hii hela nikamalizie nipate pasipoti yangu. Na nakumbuka hata siku ile tulivyozungumza, yeye mwenyewe alionekana na shauku ya kutaka kunikamilishia mapema, mimi niweze kupata hiyo pesa nikalipe nipate pasipoti yangu nirudi nyumbani. Na hiyo ndo sentensi nimekuwa nikimsikia akizungumza mara zote. Anataka nirudi nyumbani nijumuike na familia yangu kwanza. Na kama mambo ya mahusiano, mapenzi tutaendelea, lakini baada ya kurudi nyumbani kwanza. Na ni kitu ambacho mimi binafsi ninakihitaji sana na wala si kingine. Rahma anasema basi baada ya kuyasikia hayo alinipa hofu. Lakini kumbe kaka huyu aliniona mimi nazungumza na simu. Alinibana sana nazungumza na simu na nani. Nikamwambia ni rafiki yangu, akaniambia nani rafiki yako? Ndipo niliweza kumwambia nani nawasiliana naye. Na nikamwambia niliweza kumtafuta kwa ajili ya kuweza kumsalimia. Akaniambia aha, ulikuwa unatafuta kuweza kujua taarifa zangu? Hii sentensi aliweza kuniambia. Akaniambia huniamini? Hii ya pili aliweza kuniambia. Akaniambia Rahma, hata utafute faili langu popote pale huwezi kulipata. Mimi ni mtu mwema tu. Rafiki yako amekudanganya nini? Amekudanganya kama mimi nilikuwa gerezani? Amekudanganya kama mimi nadili na madawa ya kulevya? Alipita mule mule, utadhani amesikia, lakini hakuweza kusikia chochote kwa sababu mimi wakati nazungumza nilikuwa nageuka geuka, hakuna mtu anaweza sikia hapa. Akaniambia rafiki yako ni mwongo. Nikamwambia umejuaje? Akaniambia kwa sababu unamjua rafiki yako ni muhuni tu, ni mtu anafanya dili za ajabu ajabu mtaani, kwa sababu unamjua. Akanisogelea akaniambia usitishwe na maneno yake, nisikilize mimi. Nataka kesho kutwa uende ukalipe ile hela iliyobaki. Hakikisha unaenda na ule mkataba ambao mlisaini mwanzo. Mtasaini wa pili na atakuachia huru na kukupa pasipoti yako. Na mimi nitafanya process, utaanza safari, utarudi nyumbani. Nikamwambia kweli? Akasema kweli. Nikamwambia ni kesho kutwa, ni maana hii ni kesho, kesho kutwa. Yaani ni kesho afu kesho yake inayofuata. Akaniambia ndiyo. Nikamwambia asante. Furaha yangu ni kurudi nyumbani. Sitamani kuendelea kuishi kwenye hii nchi. Akaniambia utarudi kwenye hii nchi ukiwa mtu mwingine, ukiwa umekuja kwa mpenzi wako na wala si kuja kwenye mambo mengine. Nikamwambia asante mpenzi wangu, nikamkumbatia. Lakini kile ambacho aliweza kuniambia rafiki yangu sio kwamba nimekisahau, ninakikumbuka. Tuliweza kuingia ndani na nikiukweli kama wapenzi tuliendelea na mambo mengine tu mengi mazuri ya kufurahisha. Kesho yake ikafika. Si ameniambia atanipa pesa siku inayofuata. Kwa na mimi niko mpole nasikilizia, nikijua atanipa hela labda leo ili kesho tuende tukapeleke. Kwa hiyo nimetulia hapa. Nakumbuka ikafika mpaka usiku wa siku ile. Imefika mpaka usiku wa siku ile, akaniambia sentensi hii, natoka mara moja, nitarejea. Nikamwambia unaenda wapi? Akasema natoka nitarejea muda wala sio mrefu. Nikamwambia sawa, haina shida. Akaniambia nikirudi nafikiri tutafanya ule mchakato ili kesho mapema sana na asubuhi ukakutane na wale watu. Nikasema asante mpenzi wangu.
Na yeye aliweza kuwa amejiandaa vizuri, sijui anaenda wapi, na akawa ameondoka. Mimi nikawa nimebaki hapa, mimi tumebaki hapa pamoja na huyu mama. Basi mambo mengine yanaendelea. Rahma anasema basi tukiwa tumebaki na huyu mama, ilifika majira kama ya saa 3 hivi usiku, nilimwona huyu mama kama katika kushtuka, kwa sababu tulikuwa bado hatujalala. Nikamwambia mama, kuna nini? Akaniambia nenda chumbani kwako ukalale. Nikamwambia mama, mbona unaniogopesha, kuna kitu gani? Akaniambia fanya haraka, nenda chumbani kwako ukalale. Nikamwona huyu mama panic kidogo, sikujua nini ambacho kinaendelea. Haya ni yale ambayo anatueleza ndugu yetu anaitwa Rahma. Nini ambacho Rahma anataka kutueleza? Karibu tuyafuatilie mengi zaidi na tujifunze kwa kupitia ndugu yetu anaitwa Rahma. Nami nikushukuru sana kwa kunisikiliza mpaka wakati mwingine katika mengi zaidi. Asante kwa leo.
Ripoti ya leo ubaoni. TikTok.
Capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G.